Kimsingi adhabu za shule ambazo zimekubalika ziko kisheria na sheria ya elimu. Siwezi kukoti namba ya sheria yenyewe, lakini sheria ya elimu iliyofanyiwa marekebisho mbalimbali kuhusu adhabu za mashuleni, kimsingi adhabu sahihi, mtoto asipigwe viboko zaidi ya vitatu. Vikizidi hapo mwalimu lazima apate kibali, na kibali kile kimetolewa kwa mwalimu mkuu wa shule ile. Na hapo viboko vile sasa vinapozidi hapo, maana yake havizidi viboko 6. Hicho ndo kima cha chini kabisa, amini cha juu kabisa cha adhabu ya mwanafunzi. Lakini kumezuka mtindo ambao kimsingi unakiuka sheria wa jazba za mwalimu katika utoaji wa adhabu kwa watoto. Na katika mazingira ya kawaida huyu anayeingiza jazba katika kutoa adhabu kwa mtoto anatumia fimbo kubwa, anatumia ngumi, anatumia mateke na nini. Si kitu cha kisheria, kwa sababu huyu atapelekwa kwenye vyombo vya sheria kwa kosa kabisa la jinai la kumsababishia mtu maumivu au vinginevyo vyovyote matokeo ya nguvu zaidi atakayokuwa amezitumia pale. Na ndio maana hata wakati najibu swali nilisema katika mazingira ya kawaida hakuna mwalimu aliyepewa mamlaka ya kupiga mtu kinyume cha utaratibu wa sheria. Na maeneo yaliyokubalika kutoa adhabu yanakubalika. Huwezi kumpiga mtoto fimbo mgongoni, si wapi, yani kama ile clip ilikuwa inaonyesha namna ambavyo ukiukwaji wa haki za yule mtoto ulifanywa. Mtoto yule anaweza kuwa yeye alikiuka utaratibu wa namna ya utiifu kwa mwalimu wake, lakini ile ataki ya mwalimu haikuzingatia sasa vigezo vya ile professional yake alionayo, lakini na taratibu zinazotawala kazi yake. Mimi nimekuwa mdau mkubwa sana, pamoja na kwamba nimetoka kwenye professional ambazo hazina uhusiano na elimu kama ilivyo. Mimi nimefanya kazi jeshini miaka 35 karibu. Lakini katika 35 15 nimefanya kama mwanadiplomasia ambaye nilikuwa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa. Mpaka hapo nilipokuja kustaafu kazi yangu 2017. Lakini nimekuwa mjumbe wa kamati mbalimbali na mwenyekiti wa kamati mbalimbali za kuendesha shule zetu toka mwaka 1996 nilipochaguliwa kuwa mjumbe wa kamati ya shule moja iko Dar es Salaam inaitwa Kurasini shule ya msingi. Na ile yote ile imenipa uzoefu mkubwa sana, kwa sababu watoto ni watoto, yani maisha yao ya watoto yapo katika miundo mbinu mbalimbali. Nilichojifunza kutoka kwa watoto na utoro wao na nini ni kitu ambacho kinahitaji sisi wananchi tujiingize pale kwa nguvu zote na kuwasaidia wazazi wasioelewa umuhimu wa elimu, kuwapa morali na motisha ya kutosha waweze kupeleka watoto wao shule. Nikupe mfano tu, Mheshimiwa Mwandishi. Nikiachia mifano hiyo ya nyuma, juzi nilikuwa jimboni. Nilikwenda shule moja inaitwa shule ya sekondari Mirumba. Imefika sasa kidato cha pili. Nikiwa pale niliongea na wanafunzi. Wakasema tuna watoro hapa kama 16. Na bahati mbaya sana ujuzi wa kuwarejesha watoto wale katika madarasa umekuwa sio ujuzi sahihi kwao. Wanatumia polisi, na mtoto akikamatwa na polisi mara moja anajiona ni mzoefu kwa polisi. Kwa hiyo tunaanzisha kitu kingine pale kinachoitwa usugu. Kwa hiyo mimi nilichofanya, ambacho nimekuwa nikikifanya katika maeneo yote ambayo nimeona kimeleta matokeo makubwa, nilikuwa nawapa tu demo wale walimu wa shule ya msingi ya sekondari Mirumba iliyopo kata ya Kibaoni huko halmashauri ya Mpimbwe, ambako ndio jimboni kwangu. Nikazungumza nao na nikawaambia, jamani watoto, tuna watoro wangapi darasani? Tuna watoro 16. Kama tuna watoro 16 tunataka warudi bila kutumia nguvu. Kwa hiyo watoto wale wana vitu vionjo vidogo vidogo vinavyofanya wasifike shuleni. Kwa hiyo nilitangaza pale nikasema, nipo nachosema kila mtoto mmoja akamlete mtoto mwenzake arudi darasani hapa. Mtoto aliyemleta mtoto, yani watoto wote wawili, kila mtu atapata shilingi 2000 2000.
Kamchezo kadogo tu kwa watoto hawa, lakini ninataka nikwambie mwandishi, watoto wote wamerudi darasani na nilitekeleza hiyo ahadi. Na nilichofanya sasa ni kuwapa walimu maneno ya kusema na wale watoto, kwa sababu watoto wengine wanakata tamaa kwa sababu amekuwa kifelifeli, haelewi kinachofundishwa darasani, na mwalimu anamuita wewe ni mtoto mjinga, na akishaitwa mjinga manake ni mtu ambaye hujampa nafasi yoyote katika kufanya mabadiliko. Kwa hiyo nikawaambia waiteni watoto wazuri waliorudi. Mpaka ninavyoongea na wewe hakuna mtoro tena aliyetokea. Na tumepeana kazi kwamba wafanye tafiti kwa kupitia watoto wenyewe kujua matatizo yanayowakabili watoto wale wakiwa kwenye familia zao, kitu ambacho nimekifanya Dar es Salaam, kitu ambacho niliona kimetoa matokeo makubwa sana. Niliwahi kuwa mwenyekiti wa shule moja ya sekondari ambayo kwa Dar es Salaam ilikuwa inaonekana ni ya mwisho siku zote, shule ya sekondari Mikwambe. Ilihama mpaka namba 7 kitaifa, kimkoa. Kwa hiyo ni mbinu tu zile za upenzi kwa watoto. Watoto wanataka upendo, wajue kwamba wanachokifanya wanakithamini wazazi, lakini hata walimu wanakithamini. Na kuna mashule mengine yamekuwa akitumia mbinu mbovu kwamba watoto wenye nafasi, wenye kuelewa haraka wametengwa na wale ambao hawaelewi kabisa. Sasa pale ndio unaua hiyo taaluma ya watoto wale wengine ambao hawaelewi kabisa. Kwa hiyo utoro unahitaji tu sisi wenyewe tujijue. Maana mwingine anatumia fimbo. Mimi sikutumia fimbo, nitumia tu njia nyepesi na watoto wote wamerudi darasani na wanafurahia uwepo wao darasani. Kusaidia maisha ya Watanzania kunahitaji wewe mwenyewe uliyepewa dhamana hiyo kujitambua. Mimi jimbo langu linakwenda vizuri sana. Moja ni kwa sababu nashirikiana na hizi taasisi. Nilipofika jimboni, huu ni ubunge wangu wa kwanza. Nilipofika jimboni, cha kwanza kabisa nilikutana na viongozi wa serikali ambao mimi nawaita wabunge wenzangu wa kisekta, kwa sababu aliye TARURA anamwakilisha waziri wa TAMISEMI. Kwa hiyo hana jinsi ya kukwepa kuwa mbunge wa kisekta na kuwapa nafasi ya kutoa mchango wao kwa wananchi. Lakini wa TANROADS anamwakilisha waziri wa ujenzi, hawezi kukwepa kwenye nafasi ya ubunge wa kisekta kwenye eneo lile. Kwa hiyo nakuwa nao kwa karibu, na kile kinanisaidia kunishirikisha katika kila jambo, na vile vile kushirikiana na wale watendaji pale ambapo sasa mimi sitapata nafasi ya kuomba barabara, kufanya nini. Kwa hiyo wale wanakuwa karibu sana na matatizo yao yanayozuia wasifanye kazi vizuri, mimi nayabeba kwa mawaziri wenzangu ambao ndio wanaoshughulika na sekta zao. Na kitu kikubwa ni kujenga mshikamano tu na mawaziri. Wao wakikutuma kwenye sekta yao, kwenye sekta zako, kawafanyie kazi vizuri. Lakini na wewe unapopata tatizo unawaomba na mtu anakusikiliza vizuri sana. Kwa mfano, barabara zote za vijijini zinaendelea vizuri. Tunajenga madaraja ya kuunganisha baadhi ya maeneo. Kwa mfano, kuna daraja moja lilivunjika la eneo linaitwa Chamalendi na Mwamapuli, yani linaunganisha kata mbili, na mto mkubwa kabisa ulio katikati ulibeba ile daraja. Tuliomba fedha na nashukuru sana waziri wa TAMISEMI kwa kupitia TARURA alitoa karibu bilioni 4 na milioni 900 kwa ajili ya ujenzi wa daraja jipya ambalo kwa sasa liko katika stage nzuri sana. Lakini alitoa karibu milioni 200 kabla ya ujenzi kuanza ujenzi kujenga daraja la muda ambalo mpaka leo hii limeendelea kutumika na wananchi wale wanapata huduma za kuunganisha maeneo moja na jingine. Ni kweli kabisa. Kwa hiyo unaona ukijenga mashirikiano mazuri na mamlaka za wenzako unafanikisha vizuri sana. Na hicho ndicho kitu ambacho mimi nimeona nakitumia kama dawa. Lakini vinginevyo sekta zote zinakwenda vizuri. Sisi tuko karibu na miinuko mikali sana. Sisi tunapakana na mkoa wa Rukwa ambao uko juu, na height yake inaweza ikafika karibu mita za urefu zile karibu mita 800 huko au mita 1000 kutoka usawa wa bahari ukilinganisha na tulipo sisi. Sisi tuko bondeni kabisa. Kwa hiyo zile barabara huwa zinaharibika hasa kipindi cha mvua. Lakini kama nilivyokueleza, mashirikiano hayo, unazungumza na mkurugenzi wa TARURA nchini, unazungumza na wale wa mikoa na wale wa wilaya, wanachukua hatua za haraka. Na nikwambie tu, bado kwenye eneo langu maeneo yote kwa sasa yanapitika vizuri. Uharibifu unapotokea wanakuja haraka sana kwa ajili ya kufanya coverage za maeneo yale yaliyoharibika. Na mpaka sasa mashine mbalimbali ziko kwenye maeneo ya miradi hiyo ya ukarabati wa barabara hizo. Hata TANROADS wako kwenye site. Sasa barabara kuu na barabara zile za vijijini zote zinapitiwa na huo mwelekeo wa milima mirefu ambayo imetutenga na mkoa wa Rukwa. Swala la afya nalo tunaendelea nalo vizuri sana. Sisi halmashauri yetu ya Mpimbwe ambako ndo kuna jimbo moja tu linaitwa Kavuu, kutoka pale makao makuu ya halmashauri mpaka makao makuu ya wilaya ambako tunamkuta DC ni kilomita 165. Unaweza ukaona umbali huo. Lakini upande wa afya tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, alitupa upendeleo. Kimsingi tulitakiwa tuwe tuna hospitali moja ya wilaya, lakini alituletea hospitali katika halmashauri yetu na inafanya kazi vizuri. Tumefungiwa mitambo kama X-ray na tunaendelea kupata watu. Tuna vituo vya afya katika kata zile nilizo nazo, tunavyo vituo vya afya sasa hivi viko kazini karibu vituo 6 vya afya. Tuna zahanati kila kijiji. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo labda upungufu unaoendelea kufanyiwa kazi na serikali ni ukosefu wa watumishi wa kutosha katika haya maeneo. Lakini vinginevyo kwenye Wizara ya Afya tumeendelea vizuri sana. Sambamba na hilo kuna eneo la elimu ambalo kimsingi nalo mama yetu Mama Samia kwanza anampongeza sana. Mungu ampe umri mrefu. Ni mama ambaye anajua maisha ya watu. Ni mwanamama kwa kweli anayetambua faida ya uzazi na hivyo anawajali watu wake kwa 100%. Kwangu mimi kwenye upande wa madarasa amekuwa ni chagizo kubwa sana la maendeleo ya eneo letu. Ametujengea mashule mengi sana. Shule shikizi tulikuwa nazo karibia 10 na kitu, lakini katika hizo 9 zilipata ule msaada wa madarasa ya Uviko, na sasa ni shule kamili na tayari zote karibu zimeshapata usajili kamili wa kudumu. Kwa hiyo kwenye upande huo bado vile vile tuna tatizo la walimu. Kama jimbo langu hasa walimu wa Kiingereza kidogo nimekuwa napata shida nao, lakini viwavyo vyovyote serikali bado tunaendelea kuwa na mpango wa kuajiri watumishi ili angalau sio kutosheleza kabisa, lakini kupunguza ile gap lililopo. Liko tatizo la wakulima na wafugaji nchi nzima hii kama unavyosikia kelele zake, lakini kwa kwetu sisi hawa wafugaji walianza kuingia miaka ya 70 hivi wakitokea mikoa ya Shinyanga huko na Mwanza. Lakini kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Pinda ambaye ndiye alikuwa mbunge mtangulizi. Aliweka formation ambayo huwezi kusikia mgogoro wa mkulima na mfanyakazi. Sisi kama wenyeji tuliowapokea wageni hawa wa Kisukuma, sisi tulikuwa tunalima kwanza kwa jembe la mkono tu. Unakwaluza kwaluza na nini na nini. Walipokuja sasa mgogoro ulikuwepo wakati huo, wanapigana, lakini Mheshimiwa Pinda akafikiri ni namna gani amalize huu mgogoro. Akaamua kuwaitisha wote. Anaita wale watu wake sasa ambao ni ndugu zake kwamba jamani, tuhame kwenye hiki kilimo kwa sababu wenzetu hawa wanatumia ng'ombe kulima na wanalima pakubwa zaidi kuliko sisi. Sisi pamoja na hali halisi ilivyokuwa huko mwanzo, tulikuwa tunapata njaa mpaka tunapata msaada, tunaletewa mamiogo machungu enzi hizo. Lakini baada ya kutoa hiyo elimu, kilichotokea ni kwamba wale wananchi wenyeji nao walianza kufuga ng'ombe kwa ajili ya kulimia. Kwa hiyo nakuta na maksai wawili, watatu, wanne. Huyo sasa si tayari anahama kutoka kwenye ukulima wa kawaida, anakuwa ni mkulima mfugaji. Kwa hiyo ukiita mikutano ya wafugaji kwa jambo lolote, na huyu yumo. Ukiita mikutano ya wakulima kwa jambo lolote, na mfugaji yule ambaye mnasema ni mfugaji yupo. Sheria zile za maisha yao zimetengenezwa kwa pamoja. Tusiingize ng'ombe kwenye mashamba, tusiingize ng'ombe kwenye mashamba. Wanavyo vikundi vile vya sungusungu ambavyo vimeweka utaratibu wao katika kulindana, na kimsingi mgogoro mkubwa sana uliopo sasa hivi ni ule tu wa kukosa malisho ya kutosha. Kwa sababu sisi tuko karibu na mbuga ya hifadhi ya Katavi. Kwa hiyo ukweli eneo langu la kuchungia wafugaji hawa limekwisha kabisa. Kwa sababu ya ongezeko lao ni kubwa, lakini Mgogoro kati ya mkulima na mfugaji ukifika Mpimbwe, jimbo la Kavuu, huwezi kuukuta hata kidogo. Nadhani waje wajifunze na mikoa mingine, waone maisha ya wale wafugaji na wakulima walivyoshirikiana na kubadili mfumo wao wa maisha. Sasa kila jambo wamo. Kwa hiyo mgogoro ule huwezi kuuona kwa macho. Kwa wananchi wa Kavuu wote, nimepata bahati ya kwenda huko na niwatakie heri ya mwaka mpya na shughuli njema. Tunapata mvua nyingi, kwa hiyo tuzitumie vizuri. Na kimsingi niseme tu kwamba katika jimbo la Kavuu ndio mlango wa chakula cha nchi hii. Tunalima sana mazao ya chakula. Tunalima sana mpunga na tunalima sana mahindi na mazao mengine kama alizeti na ufuta. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Kavuu waendelee kwa kweli kutumia mvua hizi vizuri, walime kwa juhudi na kama ilivyo mwaka jana walilima kwa juhudi sana mwandishi, wakapata mazao mengi sana na wameuza kwa faida kubwa sana. Sisi wakulima, miradi yetu ni kilimo, ndio machimbo yetu. Wakati mwingine nashangaa baadhi ya waheshimiwa wabunge wanalalamika kwamba sijui bei ya chakula imepanda. Haijapandishwa na serikali, imepandishwa na uhalisia wa matokeo ya uzalishaji wetu. Chakula kinapokosekana katika nchi nzima, mmebaki nyie, lazima bei ipande na ndio machimbo yao. Kwa hiyo ni waombe tu waheshimiwa wananchi wa jimbo la Kavuu, tuendelee kufanya kazi. Na sisi tuna miaka 5 ya kazi, tuitumie vizuri. Mbunge wenu yupo, na nikwambie tu ndugu mwandishi, mimi hata fedha za jimbo sizigawii chumbani, zinagawiwa hadharani. Kwa mfano mfuko uliokuja kipindi hiki tumepeleka na nimeendelea kuwaeleza. Toka tuanze tulipoingia madarakani tunagawa fedha hadharani. Fedha hizi ni kwa ajili ya kuhamasisha maendeleo ya wananchi, wasiwe na wasiwasi. Kazi inaendelea. Wawe na imani na mbunge wao, kwa sababu ni mbunge ambaye sio wa maneno maneno, ni wa vitendo, na wao wanajua. Kwa hiyo niwaombe tu watumishi wenzangu wa halmashauri hizo wafanye kazi kwa utiifu mkubwa, kwa uaminifu mkubwa, ili sasa wajenge maendeleo ya wananchi ambayo mwisho wa yote na wao watarudi kuwa wananchi, watakuta hiyo hali walioiacha wao wenyewe. Kwa hiyo ukitengeneza vizuri basi utakutana nayo uzeeni vizuri zaidi. Asante.
Na mbunge wao naye pia analima naye pia mbunge wao.
Mbunge ni mkulima kabisa. Tena nilikuwa mkulima ninayeongoza kwa mkoa, nikilima mashamba yangu yote naongoza kwa mkoa mzima, na wao wanajua wananchi wangu. Kwa hiyo sio mbunge wa maneno maneno. Sisi ni watoto wa wakulima kama unavyojua. Mzee Pinda aliposimama bungeni akasema sisi watoto wa wakulima. Yeye wa kwanza, mimi nimemfuata wa sita. Kwa hiyo ni wale wale, yani chimbuko moja la uzao. Kwa hiyo tunalima, sio maigizo. Kimsingi kwenye siasa kuna vitu vingi ambavyo huwezi kuviona kwenye utumishi, kwa sababu utumishi umeomba kazi, umepata, unatekeleza majukumu yako, na ukiyatekeleza kwa nidhamu utatoka kwa sifa ya kuwa mtumishi mwenye kutukuka. Lakini ukienda kwenye siasa viko vitu mbalimbali. Kwanza, demand ya watu ni nafasi ile ya kazi ambayo inaombwa kila baada ya miaka 5. Na inapoombwa kila baada ya miaka 5 lazima watu wajitokeze. Hata kama ungefanya jambo gani, bado kuna watu wanasema na mimi nikafanya. Na katika maisha yetu ya ubunge haya ziko sura mbili. Sura ya kwanza ni ile kutafuta kazi tu. Umemaliza chuo, huna kazi, unaona ngoja nikajaribu na kwenye ubunge. Lakini sura ya pili ni ile kufanya kazi kwa kujitolea. Mimi nimeshafanya kazi miaka ya kutosha serikalini, miaka 35. Nimeona kuna mapungufu fulani ndio aliyonisukuma kwenda pale kusimama, kwa sababu siwezi kusema mbunge aliyekuwepo alikuwaje, lakini tuliona mapungufu mengi ambayo kimsingi ndio aliyotusukuma kwenda kuomba kazi, mimi kwa upande wangu. Kwa hiyo sasa changamoto za nani anapita pita huko na nini zipo, huwezi kuzikwepa, ni siasa, lakini tunazidhibiti kwa matokeo. Tunazidhibiti kwa matokeo, kwa sababu mtu ashikilie kwamba unaona barabara hii hajalima, hicho kitu hakipo. Sijui hapa tumeomba sijui hiki kina miaka 2, hicho kitu hakipo jimboni kwangu. Kila kinachoombwa kinatekelezwa. Na sasa hivi tunayo miradi mitatu ya kimkakati. Mradi wa kwanza Ni kuomba maji ya Ziwa Tanganyika kupitia Kabwe kuja kuyaleta jimboni pale halmashauri ya Mpimbwe kwa ajili ya umwagiliaji. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais na namshukuru sana Waziri wa Kilimo. Waziri wa Kilimo nilipompenyeshea hilo akasema nalichukua. Kwa hiyo liko kwenye mchakato, inawezekana kwenye bajeti ijayo watu wakaona mabadiliko makubwa yanayokuja. Lakini kwenye miundombinu kuna barabara moja ambayo inatuunganisha na makao makuu ya wilaya, iko hiyo kilomita 165. Namshukuru vile vile Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha kwa ajili ya kipande kimoja kinachotuunganisha na makao makuu ya mkoa, kipande cha kilomita 71 ambacho kilikuwa hakijapata lami, ambacho vile vile kinatuunganisha na mkoa wa Rukwa. Kwa hiyo hicho nacho mkandarasi yuko site. Lakini hiki cha kiuchumi maana kinatuunga na barabara ya kwenda Tabora ikitokea pale jimboni kwangu kwenda kutokea eneo linaitwa Mlele Inyonga. Tutakuwa tumeunga na ile barabara ambayo inatoka Tabora. Kwa hiyo itasaidia sana usafirishaji wa bidhaa za mazao, kwa sababu kimsingi eneo lile ni eneo la uzalishaji. Lakini nayo namshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mheshimiwa Mbarawa, alipokea lile ombi, na kwa mbalimbali nasikia kama tunaweza tukaanza na 50. Sasa ni jambo la budget, hilo sio rahisi kulizungumza azifu kwamba tumefanikisha moja kwa moja, lakini maombi haya mawili nashukuru Mungu kwamba mamlaka zote zilishawasilishiwa. Ziara ya Waziri Mkuu tuliwasilisha, ziara ya Makamu wa Rais tuliwasilisha, lakini nilipata nafasi ya kuteta na mama tukiwa Arusha nikamwasilishia. Na ombi la tatu lilikuwa ni kuomba tu maana hiyo barabara inaitwa Kibaoni Mlele, ndio ambayo tunaiombea fedha angalau wananchi waweze sasa kupata lami kurahisisha mwenendo wao. Lakini ombi la tatu lilikuwa ni kwamba sasa kwa umbali huu tulionao kutoka makao makuu ya wilaya mpaka jimboni kilomita 165, wananchi wamekuwa wakipata shida sana. Tukaomba mamlaka zione umuhimu wa kuwa na wilaya nyingine ambayo kimsingi jambo hili limeshaelekezwa namna litakavyokuwa. Kwa hiyo tunaamini wazi kwamba kwa mwenendo ambao tunakwenda, walishapewa maelekezo, watu wa TAMISEMI walitoa maelekezo kwa barua kuhusu namna ambavyo taratibu zinazingatiwa. Lakini zikikamilika, zikifika TAMISEMI, basi siku mama ikimpendeza atasema neno juu ya kuwa na wilaya ya Mpimbwe ambayo kwa kweli ni kiu kubwa sana kwetu.